Katika ahadi zangu niliwaahidi wananchi wa huku kwamba nitaenda kupambana ili tuweze kupata barabara. Kwa hiyo katika bajeti iliyokuwa imekuja, na kiukweli tulikuwa tumepata bajeti kubwa ya bilioni 2.2, tulivyokaa na meneja wa TARURA tulikuwa tunajadiliana ni barabara gani ambazo zina changamoto kubwa ili ziweze kupitika kwa wakati. Na kuna baadhi ya barabara mimi nilizicancel, kwa mshauri mwenyeji wa TARURA kwamba tuhakikishe kwamba barabara kutoka Msogezi mpaka Majengo inatobolewa kwa sababu watu wale hawana barabara kabisa. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo, na leo wananchi wanaona kwamba barabara hii inaenda kutobolewa. Lakini lengo la barabara hii tunataka tuhakikishe iende kutoboka wapi? Iragua. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuendelee kushirikiana na serikali na tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli ametubariki. Yaani ametusaidia sana wananchi wa jimbo la Ulanga kwa sababu bajeti kutoka kwenye milioni 500 mpaka leo imefika kwenye bilioni 2.2. Ni jambo la kumshukuru sana kwa sababu anataka kuhakikisha barabara zote zinapitika, ziwe za mitaa, ziwe za wilaya zinazounganisha pamoja na mikoa.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Hichi kilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana kwa wananchi wa kata ya Msogezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii pia barabara itakapofunguliwa itarahisisha njia ya usafiri kutoka Mahenge kuelekea Malinyi kuliko kutoka Mahenge unapita Lupiro, Lupiro ndio unaelekea Malinyi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wananchi wa hapa imekuwa rahisi kwao, kwanza wenyewe nguvu kazi yao hasa ni upande wa kilimo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia kusafirisha mazao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia ule mwingiliano kati ya wilaya moja na wilaya nyingine ambayo itasaidia pia kukuza uchumi ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kweli imempendeza Mungu. Sasa leo tunashukuru na wewe umefika kujumuika na wana Ulanga, kwa maana wana Morogoro wenzio, kuona namna gani Mheshimiwa Rais anavyotema cheche ndani ya wilaya ya Ulanga.
Mradi huu mmeuthamini, mmeupokea kwa mikono miwili, na kwa sababu wananchi wa Ulanga ni miongoni mwa wananchi wanaofanya kazi kwa kujituma, ni miongoni mwa wananchi wanaozalisha mazao mengi. Mlikuwa mnakosa masoko kwa sababu ya kukosa miundombinu ya kusafirisha mazao yetu. Wanunuzi walikuwa wanashindwa kufika kwa sababu hapakuwa na barabara ya namna ya kuja kufika kununua mazao yetu. Kwa hiyo msimu unaokuja tujipange vizuri, tuzalishe, na barabara yetu hii inakamilika ifikapo mwezi wa 10 itakuwa inapitika vizuri kabisa. Na mpango wetu wa serikali na maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima barabara hii ifunguliwe kaende mpaka upande wa Malinyi. Kwa hiyo mtu anayetoka Malinyi hakuna sababu ya kuzunguka mpaka Lupiro. Tunataka Lupiro sasa ihamie hapa Msogezi. Tunataka maendeleo ya kujenga magara ya mazao. Tunataka maendeleo ya kuwa na magari mengi yanunua mazao, yasikae barabarani kule peke yake, na sisi wananchi wa huku tuweze kuona hiyo faida. Tukipata hizo fursa kwetu sisi ni ajira. Wanaokuja kufanya kazi wanahitaji watu wa kubeba mizigo kuingiza kwenye magari. Vijana wetu hawa walioko hapa ndio watakaofanya kazi kwenye yale mazingira. Tukipata barabara tutaongeza uzalishaji kwenye haya mabonde yetu. Lakini tukipata barabara tutakuwa na uhakika wa bei kuwa nzuri zaidi. Ndio maana serikali ya Rais Samia imeongeza bajeti. Mwaka jana kama mlivyosikia meneja, ilikuwa milioni 500 tu. Mwaka huu ni zaidi ya bilioni 2 na milioni 200. Imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 300 karibia na 50. Ni ongezeko ambalo halijawahi kupatikana tangu dunia iumbwe. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatuthamini wana Morogoro. Lakini si tu kwenye sekta ya barabara. Barabara nyingi katika mkoa wetu zinafunguliwa. Ile ya kwenda Ruvuma na yenyewe imewekwa kwenye bajeti. Na mbunge hapa namshukuru, alivyosikia tunakuja huku akasema naacha bunge na kuja kwa wananchi wangu. Hawa ndo mama zangu, hawa ndo kaka zangu, hawa ndo dada zangu, ndio walionichagua kura.
Ili nije nione barabara ilipofikia. Nikirudi sasa nihakikishe tunapata fedha nyingine za kusogeza mbele kule kwenda kuhakikisha tunaifungua mpaka Ilagua. Na mimi nimwelekeze tu meneja kwenye bajeti inayokuja, hakikisheni fedha mtakazozitenga muendeleze hii mradi. Hakuna sababu ya kuvaa viatu halafu juu unakuwa una shati.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.